So ladies and gentlemen, ino story ambayo nataka niwaelezee ni story ambayo itanibidi ama itanilazimisha nivae hizi miwani ili tutoe ile ambayo ni kama haya, ili tufunguke ukweli halisi ule ambao upo. So kuna story fulani hivi ambayo imefanyika, it's almost 8 months ambazo zimeweza kupita, lakini kwa sababu kwa KG YouTube channel hatujakuja ifunguka ama hatujakuja ifungua rasmi, basi imebidi leo tufungue makaratasi ile story ambayo ilikuwa imezikwa kwenye tuseme kaburi la sahau, na ni story mzima ya kuhusiana na kijana fulani hivi ambaye alikuwa mke wake ameweza kusafiri nchi ya Uarabuni kwa minajili ya kutafuta mokoto kama wanavyosema wenyewe Waswahili, lakini tatizo kubwa lilitokea pale ambapo mke alipomaliza miaka yake miwili, ile time ya rudi zake nyumbani, sehemu fulani hivi ambayo inatokea sehemu za pwani, it's a Kilifi County, Kilifi County na Kilifi South if I'm not wrong. Huyu jamaa aliweza kumsubiria mke wake kwa huo muda wote wa miaka 2 na akavumilia kama vile ambavyo mke alikuwa yajua, lakini pinde tu yule mke aliporudi nyumbani, kuna vitu ambavyo alikuwa anatarajia kwamba atavipata kwa mme wake, na vyote hivi twavijua, ambapo alikuwa anatarajia kwamba mme wake atampa yale mapenzi ambayo yataonyesha kambika, yani itajulikana wazi kabisa kwamba kuna muda mrefu sana ambapo hatujapatana, hatujakuwa pamoja, of which walikuwa na target ya kwamba huyu mke alikuwa na target ya kwamba atapelekewa moto ama yani atafanyiwa mavituko kitandani, nafikiri ama wanielewa. Yani alikuwa ya expect ya kwamba mme wake atampiga vizuri the whole night, ama ile period ambayo ndo ameingia nyumbani kama mgeni, atapata mapenzi ambayo ni moto moto, ambayo alikuwa yatarajia, ambayo alikuwa ameyakosa for almost 2 years ambapo alikuwa yuko Uarabuni akifanya kazi. So hiyo kitu ilimshangaza sana huyu mtoto wa kike, kwa sababu alikuwa vitu ambavyo yavitarajia amevikosa kabisa. Akajaribu kuuliza ushauri kwa wale majirani na family members wa yule mvulana, yani yule mme wake, ili ajue wazi kiini ambacho kilimsababisha mme wake, ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka yeye hamshughulikii na wala hamuonyeshi mapenzi ya kweli. So alikuwa na fikra nyingi sana. Moja ya fikra zake ambazo alikuwa ako nazo mwanadada wetu ni kutoka Uarabuni, ile ya kwamba alikuwa anadhania kwamba mme wake ako na mpango wa kando ambao umemfanya hashughulikii mke wake ambao ni yeye mwenyewe. Na fikra zingine ambazo alikuwa ako nazo ni ile ya kwamba alikuwa anajiuliza, kwani mme wangu siku hizi amekuwa kama msenge ama amekuwa yani amekuwa natumia jina ashakumsi matusi, natumia jina ambalo linaonekana kama matusi kistyle, lakini that's what it meant, ama hivyo ndivyo inamaanisha by that time, ambapo yule mme alikuwa anaonekana kambe kama ule ume wake vipi, kwa sababu analala na mke wake ambaye amempeza takriban miaka 2, lakini hata at least aonyeshe zile mahamham ya kwamba amemtamani huyu mke alikuwa anayakosa kabisa. So ni jambo ambalo lilimkosesha usingizi na akatafuta ushauri kila kona, kila njia, kila mahali, lakini mwisho wa siku akapatana na mtu ambaye alimshauri na kumwambia kwamba ni heri ama ni bora kwake yeye mwanadada wetu kutoka Arabuni aende zake kwa mganga ambako atapewa madawa labda ili aje ampe huyu mwanamume ili zile hisia zake ambazo alikuwa yatarajia yeye atazipata kwa mume wake zirudi kama kawaida, kwa sababu labda alifikiria kama aweza kuwa mume wangu amerogwa na mtu fulani, ndio maana hataki kuni, yani aweza kuwa mume wangu amerogwa na wanawake wengine labda ili asiwe na mapenzi na mimi, ameweza kuwa mume wangu amerogwa na familia yake ili asinipende, wakati mimi nimespend, wakati mimi nimetumia mambo, yani nimetumia pesa yangu nyingi sana kumake sure kwamba yeye anaishi kwa raha na kunisubiria kwa muda ambao nitakuwa nimeweza kurudi Kenya tuishi kwenye maisha ambayo ni ya raha mstarehe. So something which happened ambayo ilisaba, yani ilileta kama mshtuko baadaye ni baada ya huyu mke alipoenda zake kwa mganga, na mganga akampa zile dawa alizokuwa yataka kumpa, lakini mganga akampa dawa zingine ambazo wenyewe wanasema kwamba zile dawa endapo utamwekea mme wako ama mke wako, basi itakuwa bora awe ni mme wako halali ama mke wako halali, basi itakuwa kama tego fulani, kama wenyewe wanavyoita watu wa Coast, yani itakuwa ni kama tego ama mtego ambapo endapo atalala na mwanamke mwingine ama na mwanamume mwingine, basi wakishikwa ama wakipatikana kwenye ile kitendo cha mapenzi, ile nini na nini itakwama, na once ikishakwama itakuwa hakuna uwezekano. Shukran, shukran, shukran. So ladies and gentlemen, we are in Pazuri Vipingo. You guys, I think you should know this place so that when you come to Kenya, you make sure that you visit. This is Gustavo. Nafikiri mshamuona sana pale kwa Citizen TV akifanya mambo yake ya 1 2 1 2 ya upishi. So guys, acha tumalizie mwanzo hii. I'm sorry guys, we need to take a little break for this water. Wenyewe wazungu wanaita water break, right? Wow. Imagine inakaaje? Very nice.
Okay, fine. So kitu ambacho huyu mdada wetu alifanya alipopata ushauri wa mwenzake kwenda kuchukua kule mganga kule na zile dawa ambazo tayari nilikuwa nishaambia kwamba mganga alikuwa ashawaprovidea, ambapo moja yapo ilikuwa ni dawa ambayo wanaita tego, watu kutoka pwani ama kutoka coast walikuwa wameita kama tego, ambapo hilo tego linatumika kukwamisha zile nini na nini, na akamletea bwana yake, na something what happened ndio kitu ambacho kimenifanya tuje hapa ili tuje tuchangamshane kuwa hino historia, kwa sababu nilikuja nikwambia kwamba kwa KG Chipande tunaburudishana na kuelimishana na kukatazana maovu na kuelimishana yale ambayo ni ya heri. So alipompa hii dawa huyu jamaa hakujua amepewa dawa gani. Yeye aliambiwa chukua hino dawa itakusaidia kwa minajili ya hisia ambazo umekosa juu yangu. Na jamaa alichukua zile dawa vizuri, na zile dawa ambazo huyu mwanamke pia alikuwa amekuwa advice na mganga avifanye nini na nini, alifanya vile vile kulingana na masharti ya mganga ambao alikuwa amepewa. Na the following day huyu mwanamke alitoka akaenda zake rada, yani akaenda zake round za kawaida za hapa na pale kwenda kucheki majirani, marafiki zake ambao alikuwa ametoka kwenda kama kwao, na alitarajia kwamba atarudi pale jioni aje ampate mume wake, labda ako na hisia ama ako na ile manjamjam ya kwamba amerudi ile kama kawaida, ambapo yeye alikuwa anataka tu kusukumiwa moto. Lakini sasa mke alipotoka pale maskani, ile time ya rudi, alikuja akapata maajabu, kwa sababu mke alipotoka tu hivi, jamaa akaendelea na tabia yake ambayo alikuwa akifanya ndani ya miaka 2, time ambayo mke wake alikuwa hayuko. Na kitu ambayo alishikwa huyu mwanamme, alishikwa kitu yake ikiwa kwenye kitu ya mwanamme mwenzake, yani walikuwa wanafanya whatever we call a gayism, eh? Yani alikuwa analala na mwanamme mwenzake, anafungua kisoda kwa ufupi, watu wa Mombasa wanavyosema. Na hiyo ndio kitu ambayo ilinifanya nikashtuka, ama baada ya kupata hii story nikaambiwa ni story ambayo ili take, yani ni kitu ambayo ilikuwa almost a year 6 months before, lakini tukasema kwa sababu wengine hatukuwa tumeipata, basi tuje tuelekeze hapa, kwa sababu we always understand or we always know that endapo watu wameoana, basi mmoja akienda Arabuni, yule mwingine ana cheat, lakini ana cheat na opposition sex. Yani kama ni mke amesafiri, huyu mme ambaye ameachwa Kenya, basi atatafuta mke mwingine ama atatafuta msichana mwingine au yafanya nini, yachovya chovya, lakini sio mme mwenzake. Lakini raundi hii tumeona kwamba huyu mme mke wake amesafiri nje miaka 2, lakini yeye kwa sababu ameachwa bila mke, akaona ni afadhali atafute mwanamme mwenzake amchovye chovye ama amfanye kama mke, alale na yeye. Lakini the same thing pia another side, wanawake wengine nao pia vile vile wakiachwa ndani ya manyumba zao, ama mwanamke ameachwa ndani ya nyumba yao, mwanamume amesafiri, kwa sababu yeye hataki kulala na mwanamume mwingine, ama hataki kulala na mwanamume kwa sababu ana ile hofia ya kwamba nikilala na mwanamume atakuwa na wivu, mwisho wa siku nitakuja nitawagombanisha na mume wangu, wakati mimi mume wangu yuko nje kule afanya kazi nchi yote ile. Basi wao yaona mke ni afadhali atafute mwanamke mwingine afanye what we call lesbianism, lakini ili mradi kile kitu kisipigwe ama kile kigozi kisipigwe na mwanamume mwingine. So hiyo ndio system mpya ambayo imeingia mjini, na hiyo ndio system ambayo watu wanaifuatilia at the moment as we are talking, ya kwamba mwanamume sasa akiachwa mbali na mke wake anatafuta mwanamume mwingine. Hivyo ndio watu wengi wanafanya sahihi kulingana na ile storia ambayo nimekuja nimepata na vile vitu ambavyo vinaendelea. So ni tabia ambayo ni tabia mbovu, ni tabia ambayo ni tabia ya kiulanisi, na ni tabia ambayo ni tabia nitasema ni upumbavu wa hali ya juu sana. So lazima tukemee kwa njia yote ile, because it's something that has already happened, lakini we don't want it to happen again. Na kama viko chini ya maji, basi Mwenyezi Mungu atawambua siku moja na atakuja hadharani na tutakuja tutaona, kwa sababu siku zote mimi husema kwamba hakuna siri yoyote na hakuna kitu kibaya chochote ambacho mtu atakifanya na kisiweze kuja hadharani kabla hajapatana na mauti wake. So ladies and gentlemen, be very careful on this, and we have learned from this as well. Sa nataka ukurasa hapo wa comment section ni kuachie swali tu nijiulize ama tuulizane tu. Je, unadhani ni sahihi ya kwamba watu ambao wako kwenye ndoa ama wapenzi ambao wako kwenye ndoa, especially ndoa kama ni yani bado ni mbichi ama bado inaanza, je, ni sahihi yule mwanamume ama mwanamke aweze kumwacha mwenzake nchini naye aende zake ng'ambo kutafuta ajira wakati mke wake amemwacha nyumbani ama mume wake amemwacha nyumbani kwa takriban miaka 2? Je, ni sahihi ama ni kuumizana hisia ama ni yafaa iendelee kwa hivyo kwa sababu ni njia moja ya kutafuta maokoto ili familia iweze kuendelea na whatever you guys have.
Already plan kwenye ndoa yenu ifanikiwe, ama unaona ni afadhali mtu asettle mwanzo mpaka hakikishe yuko sawa ndio aweze kuoa, ili aachane na masuala mazima ya kusafiri na kumwacha mwenzake mbali na familia? Na mwenye makosa kati ya huyu mwanaume ambaye alitafuta mwanaume mwenzake akalala na yeye na mwenye huyu mke ambaye alimtoroka mume wake na kuenda zake, je, utamshauri vipi huyu jamaa? Utamwambia ni afadhali angetafuta mke akachiti na mke, ama ni afadhali angekaa empty na akamsubiria mume wake? Nataka kukuachia ukurasa wa comment hapo ucheze nao. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time. Bye bye.